Sawa bana, kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV we got one of member kupitia crew label ya Kings Music Record ya mtu mzima Ali Kiba, anaenda kama Tommy Flavour na ngoma mpya, bonge moja la ngoma by the way.
Asante sana, nashukuru.
Hongera sana.
Bless sana. Asante.
Ni mapenzi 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 na Tommy, Tommy na mapenzi. Kwa nini?
Nafikiri ni swala tu la kibiashara na mapenzi. Kila mtu nafikiri ana mpenzi, hata wanyama wana wapenzi. Kwa hiyo sidhani mapenzi yako everywhere. Kwa hiyo panapokuwa na mapenzi panakuwa na amani na panakuwa na furaha. Yeah.
Sawa, ilikuwaje idea hii ngoma ya Double Double imetoka, umeachia na kipindi hiki kigumu, watu wanafikiria sana uchaguzi, lakini mwamba umejilipua.
Idea ni ubunifu tu nafikiri na kujiamini katika kazi, kwa sababu tunaamini katika mziki ambao tulifanya, mimi na watu ambao tulioandaa, producer mpaka director Elvis kwa kufanya kitu kama kile na team nzima ya Kings Music Management. Kwa hiyo tumeamini tulichokifanya ni kitu kizuri, that's why tukaamua tukitoe. Yeah, hatukuwa na wasiwasi wowote.
Kuhofia labda kuhusiana na uchaguzi, labda ngoma ingemezwa na uchaguzi, watu wako busy sana na mambo hayo ya siasa.
Of course wako busy na siasa, lakini pia wanabidi waburudike on same time.
Nice.
Yeah.
Ile location kwenye minazi minazi ile wapi? Tanzania ile au nje ya nchi?
Ni hapa hapa Bongo.
Wapi?
Kigamboni.
Acha. Pakali sana pale.
Sana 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 sana.
Watu wamekupokea, matarajio yako ni nini Tommy Flavour kama Tommy Flavour kwenye huu muziki?
Matarajio yangu ni makubwa kwa sababu kwa sasa hivi nipo katika mchakato wa kuachia EP yangu na kuna project nyingi ambazo watu wataweza kunisikia katika kazi nyingine tofauti tofauti na wataweza kuona jinsi gani mziki wangu unaweza kukua kwa miziki mbalimbali na pia vile vile kuongeza fan base yangu iwe kubwa zaidi. Endapo inshallah mpaka mwaka huu ukiisha, basi mwakani tuwe katika stage zingine za kimataifa au katika platform mbalimbali na tuzo mbalimbali za kimataifa. Yeah.
Tommy Flavour ni mwandishi mzuri sana wa ngoma, ameshaandikia ngoma watu wengi sana zikafanya vizuri. Kibongobongo kama kuandikia watu hailipi, ila mbele mbele tunaingiza mkwanja mrefu sana. Hili tunalekaje sawa hili?
Of course kibongobongo bado, kwa sababu hata kama mtu akikulipa dola 1,000 bado, hata kulipa milioni 2, milioni 3, hata kulipa milioni 10 bado, kwa sababu hela pesa ambayo anaenda kuingiza pale kuanzia YouTube, shows ambazo atapiga, ule mwendelezo wa kufanya ile kazi kwenye maeneo tofauti, kwenye deals tofauti. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba anakulipa inavyopaswa, yeah, kama wenzetu system zao. Kwa hiyo kibongo bongo bado.
Issue inakuwa ni kwenye mikakati ya makubaliano kati ya mwandishi na mwenye ambaye unampa ngoma, au issue inakuja baada ya ngoma kufanya vizuri, appreciation hakuna, au ni aje hapo?
Kuna mawili, yaweza kuwa pia msanii pia naye mwenyewe akawa kikwazo kwa yeye mwenyewe jinsi gani hajui mianya ya kuingiza pesa katika huo wimbo. Anaweza tu akawa ametoa wimbo lakini hajui wimbo hauna show, hauna nini. Kwa hiyo sidhani kama ikiwa hivyo hata anaweza kumlipa hela nzuri, pesa nzuri songwriter au producer yake. Yeah.
Kutana na Tommy Flavour, mshikaji ambaye amemtuliza vilivyo Irene Louis.
Kwa hiyo nisemaje?
Tunaambia sasa kutana na Tommy Flavour, msanii wa Bongo Flava ambaye amemtuliza vilivyo bibie Irene Louis. Ulifanikiwaje?
Si niseme nimefanikiwaje. Ni kuwa real tu. Ni kuwa kujiamini, kuwa wewe kama wewe. Na nafikiri mtu anapokujua wewe uko vipi na una upendo labda kiasi gani na umejitolea kwake kwa kiasi gani. Nafikiri kama alikuwa na hiyo plan ya kuwa na huyo mtu, nafikiri ni kitu sahihi. Lakini kama haukuwa na hiyo plan, huyo mtu atakuja kwenye maisha yako na ataondoka. So sisi wote tuko real, mimi kwa upande wangu niko real, ndio maana ameweza kutulia.
Watu walikuwa wanajiuliza bana, da ni Tommy Flavour tunataka tumsikie kwenye muziki tu. Sasa anaingia tena kwenye mapenzi, afu mwanamke mwenyewe anaonekana na maisha ya gharama, ila yeye amemudu. Ile situation ilikuwa nakupitia wewe, ulikuwa kwenye wakati gani?
Of course nilikuwa naona mimi ndio nilikuwa naujua ukweli ndani. Kwa hiyo haikuwa inanipa shida sana labda mtu akiongea hivi akiongelea negative kuhusu mahusiano yetu, kwa sababu mimi sifuatilii mahusiano ya mtu, sifuatilii fulani amefanya nini, you know. Kwa hiyo kama sifuatilia kwako, ukifuatilia kwangu mimi, ningekuwa inanisumbua kama nafuatilia yako, lakini kama sifuatilia haina haja. Wewe kama unafuatilia unahisi Kuna vitu ambavyo haviko sawa, basi ni mtazamo wako. Lakini kwa upande wangu tuko sawa kabisa na ni mwanamke ambaye muelewa. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuelewana. Yeah, kwa hiyo ninachoweza kusupport na support na ninachoweza kusupport tunakuwa kitu kimoja.
Couple goals.
Yeah.
Sasa haikupi kikwazo kuwa kwenye mahusiano na star na wewe pia ni star kwenye mahusiano kwenye level moja labda?
Hapana, sidhani kama ni tatizo kwa sababu maisha yetu ya mziki na maisha yetu binafsi ni vitu viwili tofauti. Maisha yetu ya mziki yanakuwa ni mziki tu. Maisha yetu binafsi yanakuwa maisha yetu binafsi. Kwa hiyo hatujawahi kuvichanganyaga hivyo vitu kwa sababu tukivichanganya ndo matatizo yake yanakuwa hayo. Yeah.
Bana, washikaji zako Killy na Cheed walijificha ficha kutuambia sababu ilitoka Kings Music na maneno akawa mengi juzi mpaka ametambulishwa Konde Gang. Moja sababu ilikuwepo ulisema bwana wameogopa Young King anakuja pale, kwa hiyo nafasi yao kama itazibwa. Hili kama Tommy Flavour uko hapa, ungependa kuitolea maelezo gani kuhusiana na hii issue?
Wamesema hivyo au?
Comment ambazo zipo mitandaoni kwa sababu bwana wamekuogopa wewe, yani wale wameondoka kwa sababu yako wewe.
Da, I say siri ya kuondoka mimi nafikiri nilishaisemaga kwamba mimi siifahamu, na kwa upande wao mimi nafikiri labda walikuwa wanaangalia ni zile kwamba fursa za kimaisha, na wameona fursa kwamba akiwa nje ya Kings Music unaweza kufika mbali. Na mimi nafikiri kwa upande wangu siwezi kulisemea katika hali ya ubaya, kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu, na kama riziki yao wameweza kuipata nje au wanaona wanaweza kuipata nje, basi ni kitu kizuri. Mimi nawatakia kila la heri na tunaombea wafanikiwe wote, na kazi zao zitapotoka tuwa support, kwa sababu ni waimbaji wazuri. Ya.
Ulikuwa umepata mshangao wote baada ya kutambulishwa Konde Gang wale jamaa?
Hapana. Hapana, siku nini, kwa sababu silijua hawana record label yoyote. Kwa hiyo nilijua tu lazima kuna record label yoyote itawasign. Yeah, kwa hiyo sikushtuka hata kidogo.
Wewe ulitegemea utaenda wapi baada ya Konde Gang? Kama sio Konde Gang, ulitegemea utaenda wapi?
Konde Gang au lebo yoyote hapa Bongo, wao kwenda, mimi nafikiri ni kitu sahihi, kwa sababu wanahitaji support, wanahitaji sehemu ambapo wanaweza kufanya kazi wakafika katika ndoto zao. Kwa hiyo haikuwa maana basi ya wao kujitoa Kings Music kama hawana sehemu nyingine ya kwenda. Yeah, kwa sababu kila mtu angeona kwa nini sasa mlitoka, lakini kama walikuwa na reason ya kutoka means walikuwa na reason ya sehemu ambako wanaenda. So mimi nawatakia kila laheri na ningependa tu Watanzania tuendelee kwa support kazi zao zikitoka, na kwa sababu ni waimbaji wazuri na wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kuwa support na Mungu awazidi kuwabariki.
Baada ya kutoka unawasiliana nao? Kuna mahusiano yote ambayo yameendelea kishikaji, au baada ya kutoka kuna ushikaji ule umepungua kwa sababu nyinyi mpo huko, sisi tuko huko, kila mtu apambane na ugali wake?
Sidhani, kwa sababu sasa hivi kilichotuunganisha ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo hicho kama hakipo inakuwa kidogo kuna utata, lakini we don't have issues. Na tukionana hivi tunasalimiana, sometimes tunachekiana kwenye simu siku moja moja, so we good. Au kama mimi na shida ya kitu namcheki, "Oe bwana, niko na shida ya kitu fulani nini," so we good.
Ukitoa ngoma yake akikupa cover utaipost Instagram?
Yeah, sure. Akiniambia, asiponiambia siwezi kupost. Mpaka niambie sasa, kama mtu utafanyaje kitu mtu ambacho haiko hajaridhia kufanya. Sio kwa mtu yoyote yule, of course. Hata mimi nisipomtumia mtu cover hawezi kupost, hawezi kunipostia. Yeah.
Mipango ya Kings Music kwa kuexpand kabisa muziki wao kwa mwaka 2020 imefikia wapi na ikoje?
Imefikia pakubwa kwa sababu kama tumeweza kuangalia, mimi ni nafikiri mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza, lakini sitokuwa msanii wa mwisho, naweza nikasema katika kutoa kazi. EP inamaanisha au album. Kwa hiyo mimi ndo labda naweza nikasema safari hii inaanza kufungua dimba, lakini watakuja wataona kazi za K-Tuga, kazi za Abdu Kiba, makolabo international, ma video international na wasanii wa nje. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Sasa hivi vitu vinapikwa, very soon watu watakaa kwa ajili ya kula huo msosi ambao Kings Music wameandalia. Lakini kikubwa ni kwamba safari hii EP yangu inakuja ya Road to the Throne, ambao nimefanya kazi na wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania, na nimejaribu kufanya fusion au creativity katika muziki kama tulivyoweza kuona kazi ya kwanza, The One, The way ilivyokuwa na ubunifu na utofauti. Kwa hiyo kazi zitakuwa ni hivyo, lakini si zote, lakini zitakuwa ni kazi ambazo nzuri, kazi ambazo zinaonesha identity kwamba hii ni brand ya Tommy Flavour na ni brand ya Kings Music. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi vikubwa. Yeah.
EP yako inatoka lini?
Inatoka very soon. Nafikiri uongozi wangu utasema hilo.
Cha mwisho cha kushare na mashabiki zako ambacho ungetamani wakijue kuhusiana na Tommy Flavour kwenye muziki wake.
Ningeweza kusema kwamba nawashukuru sana kwa support yao walionionyesha mpaka this time. Wameweza kunipa support kubwa sana. Wimbo unafanya vizuri kwenye platform mbalimbali. Kwa hiyo waendelee kunisupport na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, nawapenda sana. Wanaweza kunitafuta Facebook natumia Tommy Flavour, Twitter Tommy Flavour, Instagram natumia Tommy Flavour. Nawapenda sana. Tuendelee kusapotiana. Yeah, sina maneno mengi sana.